Ya pindi jambo na karibu ndani ya pindi ambalo kama pale nyumbani na kuelimisha na lina kupa mengi zaidi kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea pale kwenye ground pale. Leo hii sipo peke yangu kama kawaida, ndani ya Sauti ya Mwananchi nipo na mwenzangu Bwana Harun Mlati. Habari Harun Mlati?
Salama sana ndugu yangu.
Ulikotoka nyumbani unasemaje?
Hali shwari, familia iko salama.
Familia namna gani? Kwa wale ambao juu na familia wamejua. Karibu sana ndani ya kipindi.
Lakini umeniharibia soko bwana. Labda kuna mtu ananifukuzia pale nje.
Hujakuja kwa TV kuja advertise.
Hapana.
Hujalipia matangazo.
Sasa matangazo ya kutakwa pia ni
Mimi kama mkuu wa kitengo cha mauzo hapo hujalipia. Bwana Harun Mlati, of late tumekuwa na mambo mengi zaidi.
Naam.
Kwanza kipindi cha Morning Blend kipo vipi?
Kiko salama, kipo kinapokelewa vizuri na jinsi tunaendelea siku zinaendelea kuenda ndio jinsi zinaendelea kushika kasi.
Wakenya wanakipokeaje? Aha.
Naam.
Inakuwa nzuri, inakuwa tamu zaidi. Bwana Harun Mlati, tunapozungumzia katika masuala ambayo yanaendelea katika taifa, tumekuwa na mambo mengi zaidi, lakini leo hii nataka tuzungumzie mambo mawili matatu ndani ya Sauti ya Mwananchi, tujue mwananchi anasemaje.
Naam.
Tuanze kwanza na kauli ya Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara na kiongozi wa chama cha ODM.
Naam. Naam.
Kwanza unadhania kwamba ODM inaweza kufa ama ODM itabaki kuongoza taifa hili milele?
Kwa sasa naweza nikasema kwamba muda kukufa kitu kukufa kimewadia. Na ODM sasa hivi hakina uhai. Wacha nikwambie ukweli. Nazungumza kama analyst sasa.
Lakini
Kama analyst wa siasa. ODM kwa sasa haina uhai. Ukilinganisha ODM ya sasa na ODM ya kitambo, kitambo pale Raila Odinga alikuwa anaenda mahali akisimama hivi akisema ni Daniel Onami, unabaki kuwa wewe, hauta campaign. Lakini kwa sasa wale ambao wabunge ambao ama wanasiasa ambao walikuwa wanategemea sana Raila Odinga wapo taabani sana.
Hawatapata kitu.
Wako taabani. Na sasa hivi hakuna tofauti ya UDA na ODM. Yes, hakuna tofauti.
Bwana Harun Mlati, tumeona vyama vimeanza kuundwa.
Naam.
Kuna chama ambacho kimeundwa UPM, chama ambacho amekizindua rasmi seneta wa kaunti ya Kakamega, Daktari Boni Khalwale.
Ehe. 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 Naam.
Unazungumziaje chama hicho na uzinduzi wake?
Mimi kwa mtazamo wangu naona ya kwamba that is a village party. Yes, kulingana na mimi.
Mbona?
Kwa sababu hauwezi kuzindua chama, unasema chama ni cha kitaifa na uende ukizindue kwenye kaunti yako. Angekuwa mbunifu vizuri, angekuja mimi ni muadvise. Boniface Khalwale ungenitafuta nikuadvise mawili matatu. Angelonjia mahali kama different county. Hata angepeleka Mombasa, hata angepeleka kule Makueni, angepeleka kule Central, angepeleka kule Mount Kenya, Kiambu. Hiyo ndio tungesema kwamba hiki chama ni cha kitaifa. Lakini kuzindua chama nyumbani kwenyu na watu ambao ukiangalia watu ambao wamehudhuria sherehe ni unawahesabu tu 1 2 3, na tena ni wa nyumbani.
Wanasema kwamba kikulacho kimo nguoni mwako.
Naam.
Tumeona chama cha DNA na wale ambao wamekizindua chama hicho wengi ni wandani wa Musalia Mudavadi.
Ehe.
Je, unadhani kama Musalia Mudavadi anaondoka ndani ya UDA?
Siwezi nikasema ni chama cha Musalia Mudavadi kwa sababu ukiangalia labda hao watu ambao walikuwa kwa ANC wameona ya kwamba walitengwa ama wamenyimwa nafasi, wamekuja pamoja na wakatengeneza hicho chama. Siwezi nikasema chama cha ni Musalia Mudavadi yuko hapo ndani, kwa sababu ukiangalia Musalia ameweza kupigania sana chama chake cha ANC. Kilifomiwa kitambo, amekuwa nacho hadi sasa hivi ambapo alikuwa aliamua kuweza kufanya nini, kuweza kuungana na UDA. Na hao wa ndani ambao ni ama ukipenda ambao walikuwa wanachama wa ANC wamekuja pamoja wakatengeneza chama chao. Siwezi nikasema cha Musalia Mudavadi, lakini hicho chama sidhani mahali ambapo kitaenda.
Unasema kwamba udhani kuna mahali kitaenda.
Naam.
Katika mkoa wa Magharibi tupo na Ford Kenya, tupo pia na chama cha DAP K.
Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Je, unadhani kwamba imefika wakati ambapo DAP-K ina uwezo wa kuondoa Ford Kenya kwenye uongozi wa Magharibi?
Wacha nikisema kwamba kwanza Ford Kenya ni chama ambacho kimekuwepo kuanzia enzi sana, ni kikongwe. Ni kikongwe sana eneo la Magharibi. Lakini ukiangalia iwapo mzee uko hapo na iwapo mzee hauleti matunda na mtoto akuja alete matunda, kwa nini hawasapoti mtoto?
Una maana kwamba kuna mtoto analeta matunda, DAP inaleta matunda?
Tumeweza kuona, si ati nawipigia upatu, lakini tumeona kupitia chama cha DAP Kiliweza kumpatia tiketi ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, ambapo sasa hivi ana umaarufu mkubwa sana, ana ufuasi mkubwa maeneo ya magharibi. Ndipo tunasema ya kwamba labda DAP kupitia kwa George Natembeya atakuja kuikomboa kule magharibi.
Lakini unajua unaposema kama kupitia George Natembeya, chama cha DAP, George Natembeya sio kiongozi wake.
Hapa, lakini naibu. Ni naibu.
Kiongozi wa DAP ni Eugene Wamalwa.
Lakini ni naibu wake.
Lakini unajua kwamba anasema kwamba 47 laws of power, don't outshine your master.
No, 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 no. Iwapo kiongozi wako amelala, wewe pita mbele.
Ndugu yangu, unajua katika 47 laws of power kuna ku outshine your master, na maana kwamba unataka kitu kiwe kyako.
Naam. Hapana.
Hauoni kwamba kwenda mbele kutakuwa na mtafaruku ama sintofahamu kati ya gavana George Natembeya na aliyekuwa waziri Eugene Wamalwa?
Hapana. George Natembeya aliona kitu ambacho Eugene Wamalwa akifanyi, yeye anaweza akakifanya. Ndiposa alikuja akaanza kukifanya vitu kama hiyo sasa. Akaanza kufunua watu wa Western, watu wa magharibi, akaanza kuambia haya mawili matatu kuhusiana na kule magharibi. Naam.
Huyo huyo George Natembeya amerejea ofisini baada ya kuonekana kwamba kuna tatizo, hamna shida.
Naam.
Unadhani kwamba atatumia fursa hii sasa kuwaponda wapinzani wake waliokuwa wanamtafuta?
Kweli, kwa sababu wameweza kutafuta evidence ya ufisadi imekosekana, ndiposa wakamrejesha afisini. Hii inamaanisha kwamba masuala ambayo ama masuala ambayo walikuwa wamemwekelea, madai hayo hayakuwa ya ukweli. Hiyo inamaanisha kwamba ameongezewa umaarufu, na akipata umaarufu wapinzani wake watakuwa taabani. Naam.
Je, unadhani kwamba ni nafasi nzuri sasa atumie kama gavana wa kaunti ya Trans Nzoia kuwa kingpin wa Magharibi? Na je, unadhani kwamba itakuwaje iwapo George Natembeya atakuwa kingpin wa Magharibi? Tupo na Musalia Mudavadi, tupo na Wetangula na tupo pia na watu wengine wengi, hata Peter Salasya.
Kwanza toa hao watu wawili, toa Musalia Mudavadi na toa Nani alikwambia hilo?
Musalia ndio kingpin wa Western sasa hivi. Eh?
Nani alikwambia hilo?
According to statistics.
Hata hana chama sasa hivi. Hawezi kuwa kingpin hata huna chama. Na ukiangalia Wetangula ana chama chake cha Ford Kenya, lakini ukiangalia iwapo wewe ni kingpin wa maeneo fulani, kuwa kingpin ambao umeleta ama umeleta wafuasi wengi kwenye chama. Ukiangalia chama kama Ford Kenya hakiwezi hata Bungoma County hakichaguliwa 100%. Kuna Bungoma County kuna 9 constituencies. Out of 9 constituencies unaweza ukapata kama wabunge watano peke yao ndio wameshinda na chama cha Ford Kenya. Hii inamaanisha kwamba hata nyumbani Ford Kenya haina umaarufu, hata nyumbani Wetangula hana umaarufu.
Ina maana kuwa mpaka sasa hivi bado Raila Amolo Odinga ndio kingpin wa Magharibi kwa sababu chama chake ndio kina ma MP wengi.
Kwa sasa hivi tunaweza tukasema wacha 2027 ipite, kwa sababu vile nimekuambia hapo awali Raila Odinga alikuwa na umaarufu mkubwa sana. Mimi ningekuwa Raila Amolo Odinga ninge maintain hivyo, ningekufa hivyo, ningekufa na legacy. Lakini sasa hivi Raila Odinga ameshuka chini sana. Ukimwangalia, ukimlinganisha Raila Odinga wa kitambo na Raila Odinga wa sasa hivi, asilimia imeteremka chini sana. Hata ukiuliza hata mamangu alikuwa mfuasi mkubwa sana wa Raila Odinga. Lakini sasa hivi nilimpigia simu akaniambia mimi sitaki maneno ya Raila Odinga sasa. Nikamwambia sasa unataka nini? Akisema Mungu ndiye anajua. Sasa ukiangalia asilimia ya Raila Odinga kwenye siasa imeshuka kiwango kikubwa sana. Wabunge ambao walikuwa wanamtegemea haswa sana kule Nyanza na kule huku Nairobi, nazungumzia maeneo kama Kibra, maeneo kama Lang'ata, hiyo ni maeneo bunge ambayo ni ngome sana ya ODM.
Strong base.
Ukiangalia walikuwa wanamtegemea sana. Walikuwa wanategemea sana Raila Odinga akikuja hapo aseme basi Daniel Onami tosha. Hauta campaign. Bora ukuwe na tiketi ya ODM. Wewe ni sure bet umepita kura. Sasa inamaanisha sasa hivi Raila Odinga ameshuka chini. Ni siwezi nikasema ya kwamba ni kingpin. Yeye atakuwa king, atakuwa angali kingpin wa kule Nyanza, lakini si wa Western. Naam.
Kulingana na uchanganuzi na ufichuzi katika Sauti ya Mwananchi, kuna uwezekano upinzani ukampatia Kalonzo Musyoka. Uwezekano, sisemi kwamba ndivyo ilivyo, lakini kuna uwezekano Kalonzo Musyoka akapewa uongozi wa chama ama kukuwa kiongozi wa United Opposition. Je, unadhani kwamba Kalonzo atadeliver?
Kalonzo ana uwezo. Kalonzo ni mzuri, ana uwezo na ni kiongozi. Lakini sasa hivi siasa ya sasa hii Siasa ya sasa hivi, ndugu yangu, tusijidanganyane.
Mhm.
Siasa sasa haitaki watu wapole.
Mhm.
Siasa ya sasa hivi haitaki mtu ambaye anazungumza vizuri, inataka yule ambaye anaropoka.
Mhm. Yaani unaposema siasa sasa hivi haitaki watu wazungumza vizuri, na ukiangalia siasa sasa hivi ni siasa ya vijana ambao wameelimika, wanajua kile wanataka.
Wacha tuseme ukweli. Ehe. Ehe.
Mbona unasema kwamba wanataka watu ambao waongee wazungumze vizuri?
Ukiangalia watu ambao wanapiga ground au yule ambao yani sijui ninaweza nikuweka vipi. Siasa ya sasa hivi inataka mtu ambaye ako na energy, na ukiangalia Kalonzo Musyoka kidogo mambo ya energy hana.
Mhm. Mhm.
Yeye anahitaji tu akuwe na watu wa energy ambao kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mobilizer mzuri sana tena zaidi.
Mhm. Mhm.
Hata ukiona angalia yuko ugenini, yuko kule Amerika, lakini angalia bado anapiga kampeni kule. Leo alizindua nini ofisi ya DCP Marekani.
Mhm.
Hii inamaanisha kwamba huyu jamaa ni ground mobilizer. Ukilinganisha na Kalonzo Musyoka, ukilinganisha Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, mimi naweza nikasema kwamba Riggy G yuko more powerful kuliko Kalonzo Musyoka. Licha ya Kalonzo Musyoka kuwa kwenye miaka mingi kwenye siasa. Ukiangalia Kalonzo Musyoka anang'ara kule nyumbani Ukambani, Makueni, Machakos.
Je, unajaribu kumaanisha kwamba pia Wiper ni ya village party?
Definitely. Kwa sababu hakuna afisi Bungoma ya Wiper.
Hapana. Mm.
Hakuna afisi Kakamega, kama ipo sijafahamu hilo.
Mhm.
Hakuna afisi ya Wiper Kiambu.
Mhm. Tuzungumzie maswala na siasa za kaunti. Tuzungumzie maswala ambapo si maswala na siasa za kaunti, tuzungumzie maswala na siasa kwa ujumla. Je, unadhani kwamba wanasiasa wameanza mapema?
Ni mapema sana, lakini inahitaji hivyo.
Mm.
Yeah.
Hapana, unajua anapohitaji hivyo tunasimamisha kazi na vitu vingine.
Lakini unaona sasa hivi hata nimeona Martha Koome leo hii amesema kwamba waanze kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Watu wanajiposition.
Mhm.
Usipojiposition sasa hivi basi utalilia chooni.
Wanasema kwamba kura za 2027 zitakuwa the most expensive election.
Election.
Wewe unadhani ni ukweli ama si kweli?
Ni kweli.
Mbona?
Ni kweli kwa sababu ukiangalia sasa hivi inafaa wafanye nini? Material ambayo iliweza kutumika kwa uchaguzi mwaka 2022 inafaa iondolewe. Walete hizi zile laptop ama ukipenda zile iPad mpya, which is ni do, hizo ni pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hii inamaanisha kwamba itachukua pesa nyingi sana. Sasa hivi kuna wapiga kura wapya ambao inafaa waandikishwe. Inafaa IEBC itatumia pesa mingi sana. Inafaa civil education kuandaa uchaguzi ya uchaguzi mdogo. Tuliweza kuona maeneo 22 ambayo haina wawakilishi, 15 MCAs, 6 MPs na 1 senator ambayo ni ya kule kwa Kipchumba Murkomen.
Mhm.
Unaangalia kwamba wameanza tayari kuandaa na tayari wameanza kutumia pesa.
Mhm.
Naam.
Kabla sijamalizia nipo na masuala mawili ambayo nilikuwa nataka kukuuliza. Mbona lile linapotea? Nitakuwa nalikumbuka pale kwenye nipo nitakapoangalia. Umemtaja Murkomen nikakumbuka kuna swala hili ambalo linaendelea zaidi ambalo analifanya Oscar Sudi.
Naam.
Napenda kazi ambayo anafanya, tukubaliane, licha ya kuwa ni project za serikali, lakini tumeona Oscar Sudi anafanya jambo ambalo linaitwa empowerment.
Ni mchapakazi. Naam, naam kweli.
Na katika empowerment hii hata anapeana mpaka magari, anapeana mpaka pikipiki. Je, unadhani kwamba ni structure ya siasa ama ni njia moja tu ya kuwasaidia vijana na wananchi ambao Oscar Sudi anatumia?
Unajua Oscar Sudi ni mtu ambaye alitoka kwa humble background. Ni mtu ambaye alitoka chini kabisa na akakuja hapa juu.
Mhm.
Ni mtu ambaye anaelewa ni nini mtu wa chini anapitia.
Mhm.
Sasa ndio maana ya kwamba ukiangalia Oscar Sudi na wabunge wengine, Oscar Sudi anasaidia sana watu ambao hawajiwezei pale chini. Si ati nampigia upatu, lakini tunaangalia kazi yake. Ukiangalia Kapsaret kule penye anafanya kazi, ambaye anawakilisha, watu wameendelea.
Mhm.
Watu wanamzungumza vibaya, lakini anapiga kazi. Na wacha nikwambie, Oscar Sudi anaweza akakuwa MP forever and ever huko Kapsaret.
Mm.
Naam.
Mhm, mhm. Amelipwa huyu Oscar Sudi.
Hapana, Oscar Sudi hajanipatia kitu.
Unampiga upato?
Hata anijui.
Aha.
Ehe.
0728714232, kipindi hewani kikiwa ni Sauti ya Mwananchi, nikiwa kwako Super MC Msigano nami pamoja na mzee mzima Harun Mlati, tukiwa tunakuletea mbashara zaidi, tukiwa tunakuletea moja kwa moja zaidi. Unaweza zungumza nasi ukaachia ujumbe, ukaachia arafa pale nyumbani, alafu ikakuwa nzuri zaidi pale. Na pia unaweza achia ujumbe kwako. Je, unadhania kwamba kuna minong'ono imekuweko Na watu wamekuwa wanaulizia zaidi nilipokuwa nimekuwa natembea kwenye sauti ya ground ama kusikiza sauti ya mwananchi, wanasema kwamba Babu Owino asiende ugavana, aende straight mpaka urais.
Naam. Kwa nini?
Je, unadhani kwamba hii ni kumpotosha Babu ama Babu aingie ugavana? Na kama ni ugavana, mbona ugavana?
Hapo watakuwa wamemmaliza kijana yetu.
Lakini ana uwezo.
Kijana yetu watakuwa wamemmaliza kwenye urais. Kwa sababu gani? Kwa sasa hivi Babu yungali mtoto mdogo sana. Akienda kwa urais basi atakuwa amejimaliza hapa chini.
Na nani alikwambia kwamba ugavana?
Hapa ni wa vijana, lakini ukiangalia sasa hivi tunataka yule ambaye atapambana na Rais William Ruto.
Lakini Babu ana uwezo.
Ai, nani alikwambia ana uwezo? Mimi kivyangu, Babu Owino, iwapo unanisikiliza, babu tunakupenda sana, tunakusupport wewe kama kijana, lakini ungali kidogo. Kuja miaka ambayo inakuja, hata mimi kura yake nimemwekea. Yangu binafsi, mimi nimewekea Babu Owino.
Je, unadhani kama Babu Owino aingie gavana Nairobi atafaulu? Atawezana na Sakaja, Ngumi Mbwegze?
Kwa sasa, wacha nizungumze sasa. Kwa sasa yule ambaye amejishikilia kwenye serikali ako na 50-50. Namaanisha nini? Sakaja yuko taabani. Lakini tunajua ya kwamba Nairobi County ni always one term. Naam. Ni Nairobi County.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba Babu akija pia atasimama one term?
Definitely.
Mbona?
Nairobi kuna scandal mingi. Wacha nikwambie. Ukiwa gavana lazima ujipate tu taabani. Sijui ni kwa nini.
Je, unadhani kama Babu Owino akawa gavana wa kaunti ya Nairobi ataweza kupigania maslahi ya wana Nairobi?
Atapigania vizuri sana. Lakini wacha nikukumbushe kitu. Una Mike Mbuvi Sonko. Alikuwa ni kiongozi mzuri sana. Alikuwa ni mtu ambaye alifanya kazi vizuri sana. Alikuwa ni gavana, naweza nikasema alikuwa ni gavana nambari 1 kwenye kaunti ya Nairobi ambaye amefanya kazi nzuri sana. Aliweza kupigania, akaweza kutoa vijana kwenye street. Gavana Mike Sonko alifanya kazi nzuri, lakini baadaye akafanya nini? Akang'olewa mamlakani. Yes, sasa Nairobi County ni lazima unaweza kutafutiwa makosa ama uende one term Nairobi County. Naam.
Nasi ukaachia ujumbe, ukaachia rafa pale nyumbani, tukajua kwamba unatazama ukiwa wapi, unatufuatilia ukiwa maeneo wapi pale nyumbani. Sauti ya Mwananchi iko hapa kwa ajili yako, na kwamba maoni ya kwako muhimu zaidi ama hisia za kwako muhimu zaidi. Unaweza longa nasi ukazungumza nasi moja kwa moja, alafu ikawa salama zaidi, ikawa nzuri zaidi pale. Pia unaweza achia ujumbe, unaweza achia rafa kwenye Facebook ya kwetu, kwenye YouTube ya kwetu pia unaweza tufuatilia moja kwa moja ukaachia ujumbe. Alafu pia kama wewe ni kijana pale nyumbani, labda ungetaka unasimama kiti chochote cha uongozi pale, wewe ni mwanasiasa pale, unawakilisha eneo bunge lako, unawakilisha eneo wadi yako, basi tupo hapo kwa ajili yako. Unaweza achia ujumbe na tukakualika moja kwa moja ndani ya Sauti ya Mwananchi ukatoa maoni ya kwako. Pia mwananchi wa kawaida tunaweza fika pale kwenye constituency ya kwako, pale kwenye ward ya kwako, pale kwenye county ya kwako, tuje tusikize maoni yako ni yepi, tuje tusikize unasemaje pale nyumbani, alafu itakuwa nzuri, itakuwa tamu zaidi pale. Tukimalizia malizia, wengi wanasema kwamba Rais William Ruto siasa zake amezipeleka mkoa wa Magharibi na Coast kule, ametoka mlimani.
Naam.
Je, unadhani kwamba mkoa wa Magharibi utasaidia rais kupata kura za uongozi?
Mkoa wa Magharibi kusema kweli hauwezi ukapitisha mtu kuwa rais. Mikoa mbili peke yake. Rift Valley na Mlima.
Lakini
Pana, ukilinganisha mkoa wa Magharibi uko na shida moja ndugu yangu. Wengi watu wapo wengi, lakini wapiga kura ndio wachache. Sijui shida ni nini. Lakini ukiangalia mikoa mingine watu ni wachache lakini wapiga kura ni wengi. Inamaanisha nini? Inamaanisha Waluhya ama kule magharibi hawashiki kura. Ikifika masuala ya kushika kura hawashiki kura. Lakini hao ndio nambari 2 hapa nchini Kenya. Hata sasa hivi wamekaribia na kuwa nambari 1 kwenye idadi ya watu. Lakini ukiangalia kura za magharibi, magharibi wana kura takriban milioni 4 peke yake. Haifiki milioni 4. Ni kama milioni 3 hapa, takriban milioni 3. Na ukiangalia kule mlima ni milioni 6. Sasa utaweza kuacha milioni 6 uende kwa milioni 3. Sasa inamaanisha kwamba magharibi haiwezi kumpatia rais kuwa rais tena mara ya pili.
Hiyo ni maoni ya kwake Aaron Mlati, si maoni ya kwangu.
Mimi nasema ukweli.
Si maoni ya kwangu.
Kulingana na takwimu, kulingana na takwimu yangu, lakini iwapo Rift Valley inaweza ikapiga kitu inaitwa block. Kwa sababu Rift Valley kuna kura kama sijakosea kura milioni 6.
Iwapo itapika block, rais achukue 100% 6 million za Rift Valley. Hii inamaanisha kwamba atachukua urais mapema kabisa. Mapema asubuhi, mapema rais amerudi kwenye State House. Naam.
Inakuwa nzuri, inakuwa tamu, inakuwa safi zaidi pale kwa mtazamaji kwangu ambao unatazama kipindi. Kipindi wale, kumbuka kwamba ni Sauti ya Mwananchi. Hapa nakupatia fursa, nafasi na uwezo wa kuweza kutoa sauti ya kwako na kutoa maoni ya kwako na kuiweka paruanja, alafu nasi tunaweza kuiweka pale nyumbani. Kama kijana, kumbuka kwamba pia ndio sauti ya kwako, sauti nambari uno ambayo inakuwa inawakilisha maoni ya Mkenya pale nyumbani. Unaweza achia ujumbe ama ukaachia arafa ya kwako. Baada ya maandamano ya Gen Z, baada ya vitu ambavyo vimetokea vyote hivyo, je, unadhania kwamba ni nafasi nyingine sasa vijana kutengeneza chama chao kama vijana na wakasimamisha kiongozi wao, hata kama atakuwa rais, lakini yule ambaye atawapigania maslahi yao na kuacha kusema kwamba we are partyless?
Naam. Naam. Lakini kwa sasa hivi vijana tutamwamini nani? Tutamwamini nani sisi kama vijana? Kwa sababu tumeona vijana ambao wamekwenda pale mbele, tukadhania wanaenda kutusaidia, kidogo wanapotea, wanaingia mahali. Inamaanisha yule Kasamuel. Tulidhania Kasamuel atafanya kazi vizuri na vijana atakuwa nasi. Lakini kidogo kidogo akaingia kule, sijui amempatia nini kule ODM. Akakuja huyu kijana Kebaso. Kebaso alikuja vizuri sana, tukaona ya kwamba huyu kijana akikuja hivi basi tutampatia urais. Akaingia mitini, sijui alipewa fununu tu, alipewa pesa. Fununu tu.
Lakini Morara Kebaso ukiangalia alipiga kazi na pia kitu ambacho alikuwa anafanya pia, unajua kama huna muscles ni hatari katika maisha.
Huyu kijana yani vijana nasema ya kwamba vijana tu wanakuja pale lakini wako na their own interest. Mtu anakuja pale tu anajipiga kifua pale kidogo anapotea.
Kwa hivyo kauli yako ni kwamba sisi ni viongozi wa kesho. In short.
Viongozi wa hiyo kweli. Kwa sababu sasa vijana tuamini nani sasa? Tuonyeshe mtu ambaye tutamwamini sasa hivi. Tulikuwa tumemwamini Kasamuel, akaenda sasa hivi anakula vizuri kule ODM. Tumemwamini Kebaso, sasa hivi anakula vizuri sijui wapi. Yuko mitini tu ametulia.
Anafanya biashara za kwake.
Anakula vinono.
Inakuwa nzuri. Kauli yako ya mwisho, Bwana Mlati?
Yangu ya mwisho ni vijana tusitumike na viongozi. Hebu tungoje 2027 tupeleke watu nyumbani, wakuwarudishe tuwarudishe, wakuwapeleke nyumbani tuwapeleke nyumbani. Kauli ya mwisho, tushike kura, tujiandikishe, na alafu tulete amani nchini Kenya. Nawapenda tena zaidi. Jina langu ni Haron Mlati.
Basi nami namalizia kwa wimbo wa msanii mmoja kama kwamba wa Kenya, tupendane. Basi siku zote tuzidi kupendana, jua kwamba kuwa jirani ya mwenzako, na siku zote kama alivyosema, tusibleed ndo wa lead. Basi tuishi kwa amani, penda mwenzako, penda jirani ya kwako. Sauti ya Mwananchi itakuweko siku ya Wednesday pale, na tutakuwa namtafuta mmoja wa wanasiasa pale aje kutueleza kuhusiana na masuala ya siasa. Tupatane tena siku ya Wednesday panapo majaliwa. Shukrani zaidi nyuma ya mitambo ambaye ni gwiji, nyuma ya mitambo ambaye ni super producer Adileza Starevista kwa kazi nzuri zaidi. Mwenyezi Mungu azidi kukupigania. Shukrani zaidi pia director ukipenda mkurugenzi ambaye amekuhakikisha kwamba anatupatia nafasi na uwezo wa kukipitisha moja kwa moja kipindi cha Sauti ya Mwananchi. Shukrani zaidi pia msimamizi wa vipindi ndani ya Pepeta TV kuhakikisha kwamba kipindi hiki pia kinanuga na kinakuwa bora zaidi. Basi tupatane panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kumbuka kwamba tusibleed ndo wale studioni.